Sasa Pascal kashafika barazani. Swali ni kwamba unafikiri kwamba Pascal ataweza kufanikiwa kuweza kumdhibiti Lydia ili wasiweze kugawana mali? Mi sidhani, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatazama hii video lakini haujawahi kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, basi nionyeshe support kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Utakuwa umetisha kinoma na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa za video zetu mpya punde tutakapokuwa tunaposti video mpya hapa kwenye channel yetu ya Simulizi Plus. Show love kwa kusubscribe, kisha angalia hapo chini ya comment, comment maoni yako, unaonaje hili swala? Kwa maana tayari kesi ishafika kwa Paloti, yani Pascal yuko barazani yeye pamoja na Lydia, na unafahamu kabisa wanawake wanapewa kipaumbele sana. Kwa hiyo tutegemee kuona mambo mawili, Pascal waweze kutoa sheria kwamba agawane mali pamoja na Lydia, ama Pascal aweze kubaki nazo zote, yani asigawane. Yani kubali kwamba lolote litatokea kati ya hayo mawili, lakini sina imani kwamba Lydia atatoka mikono mitupu, kwa maana na yeye kashafanya yake, huwezi ukajua, na yeye unakuta kashafanya yake. Japokuwa kwa upande wa Pascal ameweza kumsisitiza mwanasheria wake ili aweze kufanya jambo angalau Lydia asipate hata sumuni yake. Sidhani kama watafanikiwa. Niachie maoni yako hapo chini ya comment. Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Simulizi Plus, sehemu pekee ambapo utapata uchambuzi wa scene ambazo zitakuwa zime happen kwenye kila episode ambayo inafanya poa kwa sasa hivi. Utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Asanteni sana, thank you for watching this video. Tukutane kwenye video nyingine. Bye bye, muwe na siku njema.